Kuna vitu umevingoja kwa Bwana mara nyingi na kwa muda mrefu, unaona kama vile Bwana kwako hakusikii. Hapana, Mungu yuko na wewe. Sema tu ni vile uko shuleni, ndiyo maana hauoni msaada wake. Mara nyingi ukiwa shuleni au ukiwa darasani, hata mwalimu wako anamchukia, ni mwenyewe kwa anawachukia hadi walimu. Yaani kwa wakati tamani tu ile break. Sunday tu ni fulani. Akiwa anafundisha naona kama vile anipotezea muda. Kwa hiyo unaweza ukashangaa uko shuleni, Roho Mtakatifu anakutia shuleni, ukaanza kuchukia hadi kwenye wokovu. Hapana. Ni vile tuko darasani, ni vile tu unatamani ka break, lakini yeye anakufundisha ili kesho yako uwe na break kubwa kwenye maisha yako. Haleluya! Endelea mbele. Ni kweli moyo wako unawaka moto kwa sababu unaona muda unaenda, lakini hauoni. Bwana amepanga muda wa kumaliza hiyo shule yako. Wewe kazana kama Hana kwenye maombi. Weka bidii kwenye maombi, wala usiangalie maneno ya watu wanaokwamisha, maana hiyo shule unasoma mwenyewe. Ni kweli unaona kwao vinatokea, ila kwako vitatokea zaidi. Ni kweli unaweza kuona kwao vinatokea. Biblia inasema kwamba nimesahau kwa mistari, niache. Roho Mtakatifu anikumbushe. Usihangaike na yule afanikiwaye kwa haraka. Usihangaike na yule mtu afanikiwaye kwa haraka. Haleluya. Sikiliza nikwambie. Yoshua akatuma watumishi kwenda Yeriko. Alipowatuma kule, aliwatuma wapelelezi kwenda kupeleleza ile nchi. Kuna wengine walileta majibu wakasema kwamba ni watu wakubwa wazito, hatuwezi kuwapiga. Ila kuna kama watatu wakaleta majibu wakasema kwamba ni kweli ni wakubwa lakini hawana vivuli. Ni kweli vinatokea vya kwao lakini havina vivuli. Katika ulimwengu wa roho vina urithi, ila vya kwako vikitokea vina urithi wa Bwana, vina urithi wa Roho Mtakatifu. Ukisimamisha gari, hiyo gari inasimama kweli, inatembea, sio kama ya kwao. Ikisimama miaka 2 imekufa, ya kwako itatawala milele yote. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Haleluya! Ni kweli unaomba Bwana kwa habari ya kujenga. Ni kweli unaona watu wa mataifa wamefanikiwa kujenga. Usihangaike na nyumba zao, usihangaike na yule afanikiwaye kwa haraka. Wewe subiri, uendelee kumtaka Bwana. Ana kuhangaika na Penina, ana alizidi kuhangaika na Bwana, alizidi kuhangaika na Bwana. Aliimba na Bwana asubuhi, akaimba na Bwana mchana, akaimba na Bwana usiku, hadi Bwana akasema huyu mwanamke lazima nitamjibu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Hamjapata kusoma andiko? Yesu akamwambia wanafunzi wake, yule mtu anayeenda kumgongea, yaani labda umepata wageni, ukaenda kwa rafiki yako ukamgongea, ukagonga hodi, akakwambia tumeshalala. Ukarudi ukagonga tena, akakwambia tumelala. Ukagonga tena mara ya tatu, yule mtu ataamka, atakupa haja yako na utaendelea. Ndivyo ilivyo hata kwa Bwana. Kiwango chako cha kugonga ndicho kiwango chako cha kujibiwa maombi yako. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Kwa usihangaike na wale vinavyotokea kwa haraka. Wewe endelea kuhangaika na Bwana. Ni kweli vya kwako vimechelewa, lakini vinakuja na nguvu, vinakuja na uhalali wa kumiliki. Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hakikisha unaomba kwa Mungu hadi kitu kina.